Mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo aeleza namna marehemu Profesa Matthew Luhanga alivyokuwa ni mtu wa kukubali changamoto pamoja na kupenda mijadala.
Tunajifunza kwa Profesa Matthew Luhanga, hasa kwa viongozi wa elimu ya juu. Mna nafasi kubwa sana ya kutambua, kuibua na kulea vipaji vya vijana. Lakini pia nafasi zenu mlizonazo mnaweza mkaua vipaji vya vijana na ndoto zao zikaishia njiani. Tusaidie, Mungu atusaidie, atupe uwezo wa kutambua vipaji vya vijana na tuweze kuwalea ili kila mtu aweze kupata potential yao. Ya pili, viongozi wa elimu ya juu tuna la kujifunza kwa upande wa marehemu. Kumbukeni nimewapa hapa habari kwamba nimebishana naye mara mbili, lakini hilo halikumfanya anione ni kijana wa ovyo. Nimebishana naye, nimekataa mpaka kuleta majina. Ukumbuka unakuja ujio wa rais. Hakunilaani, hakuniona ni mbaya, alielewa kwamba na maoni tofauti, akanivumilia. Tulikuwa tunakaa naye hapa siku nzima tunabishana humu ndani Nkrumah. Alipenda debate, alipenda engagement, na alikuwa anaheshimu sana mawazo yako maadamu yana element za utafiti. Sasa naomba sana viongozi wa elimu ya juu na sisi serikalini, vijana hawa waliopo vyuo vikuu tunaweza kutambua uwezo wao, na ni muhimu kuwapa nafasi ya kuzungumza, ni muhimu kuwapa nafasi ya kubisha. Katika kubisha kwao tunawapa nafasi ya kuelewa mambo. Hili ni jambo la msingi sana ambalo tungeweza kuona kabisa hii Nkrumah ndo kazi yake. Watu hapa mijadala ifanyike na viongozi tu wavumilivu tuweze kuwalea vijana muhimu.
Pia makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye naye amezungumza namna Profesa Luhanga alivyokuwa mahiri kwenye mambo mbalimbali.
Kama makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Luhanga atakumbukwa sana kwa kuwa imara katika kupigania maslahi ya wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mfano mzuri wa matokeo ya juhudi zake ni pamoja na kupanda mishahara ya wafanyakazi na ujenzi wa nyumba ambazo zilijulikana kwa jina kama nyumba za Mwinyi. Pamoja na kwa kiongozi, Profesa Luhanga aliipenda kazi yake ya wanataaluma na kuifanya kwa weledi na kwa moyo wake wote. Alikuwa na mapenzi makubwa kwa wanafunzi, kwani hata wakati akiwa makamu mkuu wa chuo aliendelea kufundisha na kusimamia kazi za utafiti za wanafunzi. Katika kutekeleza hili jukumu, Profesa Luhanga alikuwa mtu wa kanuni na ambaye hakuteteleka katika kusimamia viwango vya taaluma. Katika kipindi chake wote tutakumbuka Profesa Luhanga alikuwa mwanzilishi wa vyuo vishiriki vya elimu cha Dar es Salaam na Mkwawa, wakati huo kukiwa na shida kubwa ya walimu katika taifa letu. Wakati wote kama kiongozi mstaafu hakusita kunitafuta kila ilipotokea alitaka kutoa ushauri wake kuhusiana na kitu chochote cha maendeleo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ilinisaidia sana, kwani hata mimi nilifaidika sana na ushauri wake, hasa kutokana na uzoefu wake wa uongozi wa chuo katika ngazi ya juu. Mara zote alipoalikwa katika shughuli za chuo hakusita kujumuika nasi na kuchangia katika mijadala mingi iliyokuwa inaendelea hapa chuoni. Na mara ya mwisho kujumuika na Profesa Luhanga ni katika mahafali ya mwezi Mei mwaka huu.
Aidha, mwakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Profesa James Mdoe amesema Watanzania wanapaswa kuyafuata yale yote mema yaliyofanywa na marehemu Profesa Luhanga.
Kwa niaba ya management na uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa familia ya marehemu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Profesa Matthew Luhanga. Kama wizara, kwa kweli tumepata taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa, ukizingatia kazi mbalimbali ambazo profesa amezifanya kwa kutumwa na Wizara ya Elimu, lakini pia kwa mujibu wa ajira yake yeye kama mwanataaluma na kwa nyakati tofauti tofauti.
Kwenye taasisi zetu mbalimbali kama mwenyekiti wa bodi au mjumbe wa bodi na kadhalika. Kwa kama wizara tunatoa pole sana, lakini tunatoa pole kwa wanataaluma wenzake, wahandisi, jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Mzumbe ambako yeye ni mwenyekiti wa baraza. Wapendwa, tumeondokewa na Profesa Matthew Luhanga ambaye naweza nikasema ni icon katika uongozi wa vyuo vikuu. Wote mmesikia wasifu wake na mmesikia amefanya nini kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo ukisema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukisema chuo kikuu maana yake ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwa maana hiyo kilikuwa kikiongoza, kikiweka mwelekeo. Na nimesikia vile vile ushiriki wake kwenye mageuzi katika ujumla wake kwenye sekta hii ya elimu ya juu, ambapo imeanzia pale tulivyokuwa na sheria ile ya Tume ya Vyuo Vikuu na mabadiliko yaliyotokea baada ya pale na kuingia kwa vyuo vikuu binafsi ambavyo ni vingi sasa kwa sasa hivi. Ana mchango mkubwa sana katika hilo. Kwa maana hiyo, leo tukiwa hapa tunapoongelea yale aliyoyafanya, tujiulize pia na sisi kwa nafasi zetu, hasa kwa wale ambao wana mamlaka ya kuongoza vyuo vikuu kwa nafasi zao tofauti tofauti. Je, wana nini cha kuiga kutoka kwa Profesa Matthew Luhanga?
Profesa Matthew Luhanga safari yake ya mwisho itafanyika kesho Septemba 21 katika makaburi ya Kwakondo, Tegeta. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.